Okay, hebu sema okay. Hamjanielewa. Mahindi, hebu sema mahindi yanapunguziwa yakiwa kwenye goti. Hebu sema kwenye goti. Ukitaka kupunguzia mahindi upunguzii ukayaacha akakaza kwenye. Lakini swali, hujawahi kumuona mtu anapunguzia mahindi wakati yana mbelewele? Anayepunguzia, asante mama uliyecheka kwa sababu umenielewa. Nikipunguzia mahindi yangu yakiwa na mbelewele, sipelekei watoto, napelekea mifugo. Uongo kweli? Mifugo itakula. Ustadhi, umenielewa vizuri. Ninapoondoa haya mahindi mawili, nikaacha mahindi mawili, nimeyaondoa yakiwa na mbelewele. Haya yanayoondoka yakiwa na mbelewele, kuna pasenti, hebu sema pasenti. Kuna asilimia, hebu sema asilimia inayoondoka na hawa wenye mbelewele, ambayo ningepunguzia ikiwa kwenye goti hapa, hiyo asilimia ingeliwa na hao wawili wanaobaki pale. Huwezi kupata kilo 2500. Kwa nini? Huna nidhamu. Kama una nidhamu, nidhamu ni kufanya mambo kama yanavyotakiwa, wakati yanavyotakiwa, mahali yanapotakiwa na kwa namna yanavyotakiwa. Nidhamu, hebu semeni nidhamu. Nenda kaangalia watu wote wanalima bustani za kibichi, nyanya, hoho, karoti. Wana nidhamu. Dada yangu hujapata kuona. Asubuhi akiingia pale hatoki. Anashika shika, anashika shika, anaondoa magugu, anarudishia udongo na kadhalika na kadhalika. Unisikilize vizuri, tunamalizia. Hebu sema malizia. Hapa. Sasa wewe umekuja kwenye pamba. Pamba unaweza kukuta mtu mzembe anapunguzia wakati imeshatoa maua. Pamba inayopunguziwa wakati imeshatoa maua, ikitolewa yale yenye maua hayaendi kuvunwa, sio pamba ile, ni majani, ni mbolea. Hao watatu wanaoondoka wakati wana maua, wana asilimia wanaondoka nayo, ambao kama wangepunguziwa baada ya siku 21, hao wanaobaki wawili wangetumia hiyo asilimia, ungepata pamba nyingi zaidi. Kama hujaelewa utaelewa ukifika form 4. Unisikize vizuri
Ifuate utaratibu tunaofanya mara ya kwanza. Unachofanya, unakuwepo unatoa udongo kwenye mmea na kuweka katikati ya shamba. Unakata mimea, unakuwepo huko makini, unatoa udongo, unatoa rutuba, unakata mimea, unaweka pembeni. Kinachotokea ni kwamba unatoa chakula, unaweka katikati. Hii palizi ni mbaya na haihitaji kupigiwa makofi. Hii tunaita ni shughuli.
ndugu wananchi, ninashukuru kwamba mmecheka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ile palizi ya kwanza pale Kibonge tulirudishia udongo, tukarudishia udongo, tukarudishia udongo, na nyewe wenyewe mmefurahi. Hii palizi ya pili ni palizi mizizi iko nje nje. Hebu sema nje nje, hebu inamisha kichwa hivi, ukuta pamba imeinama namna hiyo, au mahindi yameinama namna hii. Kuna mahindi hapo, maanake mizizi hii inapigwa na nini? Inapigwa na jua. Hapa umesababisha mmomonyoko wa udongo. Hebu sema mmomonyoko wa udongo. Pamba yote imebaki hapa. Baada ya muda njoo kaangalia hii pamba hapa. Kwanza anakata na mimea mingine humu ndani, anapunguza idadi. Pili, anakwenda amechukua rojo lote lile amelileta katikati. Kwa hiyo baada ya muda utakuta hizi nyasi zilizoko hapa katikati zinapendeza kuliko hii pamba hapa. Ni hivyo hivyo kwa mahindi, ni hivyo hivyo kwa maharage, tunafanya hivyo. Unisikize vizuri, mwananchi, ukikuta mwenzako anafanya vitu vya namna hii unamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Ana maana. Unisikize vizuri. Sasa ulipanda mbegu ukasema tutakutana wakati wa palizi.
Sasa kwenye ile shamba letu ambalo tulipanda ovyo ovyo, ukienda kufanya palizi, kwanza hamna njia nzuri za kupita, mimea imesongamana, hujui wapi ukanyage, wapi uanze. Palizi yake inakuwa namna hii.
Unamfahamu Ikibinda Nkoi au Boziboziana au Kanda Bongo Man? Cheki atakavyohangaika hapo. Haya,
Kitakachotokea hujui ukanyage wapi, usimame wapi, upalilie wapi. Kwa hiyo kitakachotokea utakuwa unaingiza jembe, unakata mimea, kwa sababu hamna sehemu ya nini ya njia ya kupita. Kwa hiyo utakuwa ukipita unawaza ukae wapi, ukate wapi, lakini hatimaye unakata nini? Unakata mimea. Hiyo ni palizi mbaya.
kuna pamba hapo. Unaweza kweli pamba namna hii? Mama, unisikilize vizuri. Nikienda nyumbani, tunayemwangalia kule nyumbani ni baba na mama, ndio viongozi wa familia. Uongo kweli? Ukikuta mama wa familia anatokwa na kamasi, na baba wa familia anatokwa na kamasi, hiyo familia imepatikana. Hiyo familia imefanya nini? Ukikuta wewe ni baba wa nyumba na mama wa nyumba, alafu unafanya kwa mtindo huu, hiyo familia imefanya nini? Imepatikana. Nenda na hilo neno. Amri kuu tunawapeni hapa. Bwana Yesu alisema mpendane. Mama, ukiwa na kazi kama hii, ukiwa na kazi nzuri kama hii, usitume mtu, simamia mwenyewe. Madiwani, mnisikize vizuri. Watu wote ambao wameshindwa mambo duniani ni watu wanaotumatuma, wanatumatuma, wanatumatuma. Baba diwani, sikwambii naenda kashike jembe, nasema simamia mwenyewe. Watu wote kibonge wanaosimamia mambo yao wenyewe. Kwanza utakachoangalia, angalia aina ya nozo. Hebu sema nozo utakayotumia. Nozo iliyoko hapa inatoka, iko tundu lake ni pana, imenyoka hapo. Ukiangalia tundu lake ni pana, ikitoa inatoa kama mfereji, ikitoa inatoa kama manyunyu, ikitoa inatoa kama mvua, ikitoa inatoka kama maji ya bomba. Kwa hiyo ukiwa leta teki iko wapi? Sumu iko wapi? Hii inaitwa ambayo ni mili ngapi? Hii 100 hapa. Hebu sema 100. CC 100. Hebu sema 100. Ukiingia katika shamba lako utagawa mara tatu. 33 mgongo wa kwanza, 33 mgongo wa pili, 34 mgongo wa tatu. Migongo mitatu itapiga hapa. Umemaliza. Unatoka, kuna nozo hii hapa. Acha hii inayotumia hapa. Nozo hii hapa tundu lake liko ni dogo. Ikitoka inatoka kama mvuke, ikitoka inatoka kama vumbi, ikitoka inatoka kama moshi, ikitoka inatoka kama mawingu. Ukiwa na hii profenofos hapa, utachukua chupa yote, hebu sema yote, utamimina humu ndani. Ndio sababu wenzako wamegawa mara tatu, wewe mjibu, mwambie hivi, nozo yangu, hebu sema nozo yangu tundu lake ni dogo, kwa hiyo imebidi niweke yote. Ukiweka mgongo mmoja hapa, utakwenda utamaliza shamba lote pale. Eka moja itakuwa imepigwa na profenofos mgongo mmoja. Kwa nini? Aina ya nozo inayotumika. Ita bomba dogo, mbona hivyo? Ambule. Tunakwenda kwenye bomba linaitwa kadogo. Hebu sema kadogo. Yenyewe inatoka, inatumia betri. Ziko ngapi? Ziko 8. Ikitoka inatoka kama mvuke. Inatumia kitu kinachoitwa nini? Inatumia kitu kinachoitwa betri. Yenyewe ikitoka hivyo, utachukua chupa yote, zinaingia lita 5 mle ndani. Ndio babu, wewe mbona umeweka chupa yote nzima hiyo? Na nozo inayotumia inatumia betri. Ikitoka inatoka kama mvuke, ikitoka inatoka kama vumbi na kadhalika na kadhalika. Kama hujaelewa utaelewa ukifika form 4. Chukua maji, unachukua lita 2 za maji. Halo, hey. Mwambie watu waje hapa. Kaka njoo. Leta ndoo ya maji hapa, leta ndoo ya maji. Yako wapi maji?
Niongere.
Niongere. Leta maji. Hey!